Saidi Khamis Saidi ambaye ndio kamanda paredi hapa ndani.
Taratibu za kiapo zikiwa zimemaliza, kwa utulivu na usikivu wenu tunashukuru sana ndugu wananchi, tukiendelea mubaki hivyo hivyo wakati taratibu zingine zinaendelea.
Naam, kwa muktasari, Zanzibar imepata rais wake awamu ya saba kipindi cha pili ambacho ni Daktari Ali Mohamed Shein. Shughuli za kuapishwa sasa zimemaliza.
Inaombwa Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini na waheshimiwa viongozi wengine katika msafara huu wakiongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, inaombwa waende jukwaa kuu tayari kwa taratibu nyingine. Asanteni.
Dr. Ali Mohamed Shein anakuwa rais wa awamu ya saba kipindi cha pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na sasa ndio amemaliza kuapishwa rasmi, anakuja huku kwenye jukwaa kubwa kwa mujibu wa maelekezo ili kuweza kupisha shughuli nyingine za hapa uwanjani, akiwa pia anasindikizwa hapa na Jaji Mkuu wa Zanzibar na Spika wa Baraza la Wawakilishi. Hayo ni maandamano ya viongozi wale wakuu ambao wengine walimsindikiza Daktari Shein ambaye sasa ni rais kamili wa awamu ya saba kipindi cha pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sherehe ambazo tumeona zimehudhuriwa na mamia ya wana CCM wa hapa Zanzibar pamoja na wananchi, hasa kwa kutilia maanani kwamba leo sio siku ya kazi. Tangazo la serikali lilitangaza jana hapa mjini Zanzibar, lakini pia viongozi kadha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako hapa katika jukwaa kubwa huku tuliko sisi kuhudhuria maadhimisho haya ambayo pia yanasindikizwa na band za vikosi vya ulinzi na usalama kama tunazoziona hapa. Sherehe hizi zimehudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mwalimu Kassim Majaliwa, wote wapo hapa, na pia nimemwona Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Abdurrahman Kinana,
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kitendo kinachofuata hivi sasa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenda kwenye jukwaa la kupokea salamu ya Rais.
naye ni kati ya waalikwa waliopata nafasi ya kuhudhuria katika maadhimisho haya.
Salamu ya Rais itaambatana na kupandishwa bendera ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi sambamba na upigwaji wa mizinga 21. Mizinga 21 itakayopigwa ni salama, haina madhara yote. Hivyo inaombwa watu wote kuwa watulivu. Baada ya tukio hilo, gwaride litaumba umbo la alfa. Alfa ni herufi ya kwanza ya Kigiriki inayotumika kuashiria mwanzo wa jambo, na kwa leo umbo la alfa linaashiria mwanzo wa muhula wa pili wa awamu ya saba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atalikagua gwaride hilo. Baada ya ukaguzi wa gwaride, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ataombwa kwenda jukwaa kuu. Gwaride litarudi katika umbo la awali na litasonga mbele kwa heshima na kutoa salamu ya utii kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Baada ya hapo, gwaride litaimba wimbo maalum wa Mashujaa, sisi sote tumegomboka, na litatoka uwanjani. Na sasa kwa heshima na taadhima na kuomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwenda kwenye jukwaa la kupokea salamu ili uweze kupokea salamu ya Rais. Karibu Mheshimiwa Rais.
Luteni Kanali Said Hamisi Said ndo analiposition paredi yake ili kuweza kumlaki Rais wa Zanzibar ambaye sasa amekula kiapo rasmi, Daktari Mohamed Shein, ambaye anakwenda kwenye jukwaa maalum pale ili aweze kupokea salute ya vikosi hivi ambavyo vimetengenezwa na majeshi yanayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hata vikosi vya SMZ vimeshirikishwa katika paredi hii. Kumbuka kwamba Dr. Ali Mohamed Shein amepata ridhaa ya zaidi ya 90% kuongoza visiwa hivi katika uchaguzi wa kile kilichoitwa demokrasia ya marejeo uliofanyika tarehe 20. Sasa ni wimbo wa taifa. Bendera hiyo ya Zanzibar imeshapanda, sasa ni rais kamili. Naam, bendera imechukua nafasi yake. Rais amekuwa sasa katika utawala wake, katika kiti chake kamili. Naam. Sasa parade inajibadili umbile hapa, na tumearifiwa kwamba wanakwenda, vikosi hivi vinakwenda katika umbile la alfa, ni herufi ya Kigiriki ambayo inaashiria mwanzo wa kitu. Kwa hivyo hizi ni enzi za mwanzo za awamu ya saba sehemu ya pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo paredi sasa askari hawa wanakuwa wanajikata katika sehemu ya mkatiko kati ili kuwezesha hiyo harufi ya alfa ichukue nafasi, na baada ya hapo rais wa Zanzibar atapata nafasi ya kukagua vikosi hivi vya majeshi ya ulinzi na usalama vikiwa katika harufi ya alfa. Paredi imejitayarisha kwa sababu hiyo ya kumkaribisha rais wa Zanzibar kukagua paredi katika umbile la alfa. Labda niseme kwa lugha nyepesi, ni umbile la jeshi kusema karibu katika nafasi yako Mheshimiwa Rais kwa sasa.
Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Ali Mohamed Shein sasa ameteremka katika jukwaa lile maalum na anakwenda kukagua vikosi vya majeshi ya ulinzi na usalama vya Tanzania vikiwa katika umbile maalum la Alfa kwa ajili ya kusema karibu Rais wa awamu ya saba, karibu Rais wa awamu ya saba katika sehemu hii ya pili ya utawala wako, na wimbo mzuri kabisa wa Tanzania na kupenda ukiwa unamsindikiza Daktari Ali Mohamed Shein. Mwanaheri, unazungumziaje sasa? Daktari Ali Mohamed Shein amekuwa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na Crown ndiyo inamkaribisha hapa.
TBC1. Kwa jibu lako Marini ni kwamba sina zaidi ila ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia siku hii ya leo. Kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kufanyika hapa ni sherehe ya kumwapisha rais wetu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Tendo hili limefanyika kwa salama na amani. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nafikiri pia Wazanzibari na Watanzania wote wamefurahika kwa hili, pia wanashukuru. Labda tuendelee kusikiliza hizi bendi ambazo zinatumbuiza pamoja na Mheshimiwa Rais anakagua gwaride